Kwa hiyo kutakuwa mnatakiwa kutengeneza uhusiano ambao utakuwa na uaminifu ndani yake, lakini pia mkawa mnafanya vitu kwa kuelewa kwamba tunafanya kitu gani. Kwa hiyo siwezi kusema siwezi kupata mwingine au vipi, au ni maamuzi ya baadaye sana, lakini nimesema siwezi kusema tena. Yaani huwezi kunikuta tena naongea tena, maanake mie huyu ndio boyfriend wangu. I will never do that.
Okay. Kuna mbea mmoja alicomment pale chini akasema, Isha sasa tafuta wa saizi yako.
Anajuaje kama saizi yangu nao alikuwa watoto vile vile? Kwa hiyo tabia yake ya kitoto ndio nakwenda nao mpaka uzeeni. Alafu mimi sio mzee. Hata yeye alikuwa saizi yangu, yeye alikuwa anajua sio saizi yangu adipe babake. Hizo comments zimekuwa nyingi sana na sasa hivi nishasema najilipua, yani atakaye jibu vibaya na mimi naruka naye. Yaani nitamjibu vile ambavyo anauliza. Ukiuliza swali la kijinga na kujibu kijinga. Ukiuliza swali la kimieyusho na kujibu kimieyusho. Ukiuliza swali la straight, yani kwamba huyo kweli ana uchungu na mimi hivyo. Kwa sababu simu zimekuwa nyingi na watu wanaongea vitu vingi. But I thank God kwamba nimejua kwamba kuna watu wananipenda na hawataki niumie.
Yeah.
Hivyo.
Okay.
That's why sitoweza kusema tena hivi na hivi.
Unahisi utajipa nafasi kidogo au akijitokeza fresh?
Hata sasa hivi akijitokeza, wewe unitaki? Nauliza tena swali, wewe unitaki? Tuma message, tuende sawa.
Tusikilizane.
Siwezi kusema kwamba inajipa muda wa mwaka. Mimi sio daftari kwamba nisipoliandika alijiandiki lenyewe. Daftari bila kuliandika alijiandiki lenyewe. Kwa mimi sio daftari.
Okay.
Kwa maana kwamba nitakapokuwa nahitaji kufanya hicho kitu muda wote, hata sasa hivi hapo huwezi jua, pengine kuna mtu yupo ndio maana yeye sitaki tena. Hivyo.
Nakumbuka ulisema kabla ya kumtambulisha huyu mpenzi wako ulijaribu kukaa na mtoto wako na kumwelezea kuhusu haya mahusiano ili isije ikaleta shida baadaye. Huhisi kama hiki kilichotokea sasa kinaweza kikatengeneza picha ambayo ni ya tofauti kwa mtoto wako?
Uzuri mtoto wangu mimi sio mtu wa mitandao. Hasa nikikwambia binti yangu huwezi kumjua. Si mtu wa mitandao, si mtu ambaye ana simu lakini siruhusu atumie mitandao. Hilo la kwanza, lakini la pili sasa hivi yuko shule. La tatu, mimi nimemwekeza sana yeye kwenye masuala yake ya kusoma na sio masuala ya vitu vingine. Kwa hiyo yeye atafuatilia kile cha kwake tu, na itakapokuwa imetokea hivi basi lazima atajua, kwa sababu mtoto wangu ananijua zaidi na ananionea huruma zaidi kuliko mtu mwingine yote. Binti yangu mimi ana miaka 20. 20. Kwa hiyo anajua mamangu anapitia kwenye nini, mamangu anafanya hivi hivyo. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba hataumia kwa sababu na yeye ni mtu mwenye akili zake timamu na anajua mamangu nataka apate nini, lakini naamini haitamuumiza kwa namna ambavyo nitamwambia.
Okay. That's good. Sawa. Nikitoka huko kidogo, kuna kile ambacho kwa kiendelea kwenye mitandao baina ya dada zetu wafanya biashara wa aina moja, Shilole pamoja na dada yetu Esha. Kidhani kama kuna vitu ulivyoongea watu wa Mbeya wa mitandao wakaanza kusema huyu naye vipi, mbona anaingilia mambo yasiyomhusu? Hao najibu vipi?
Nisingeweza kuingilia wajenzi kwa sababu mimi mwenyewe sijengi. Singeweza kumuingilia konda wakati mimi mwenyewe si konda.
Okay.
Singeweza kumuingilia sijui spika wa bunge wakati mimi mwenyewe sio mbunge wala sijui.
Kweli.
Kwa hiyo nimeingilia kitu ambacho nakijua.
Yeah.
Wote ni wadogo zangu na wote ninao namba zao, tunaongea inapokuwa inatokea.
Yeah.
So sio marafiki wa kusema kwamba tunaongea kila siku. Lakini kikubwa ni kwamba ushirikiano kwenye kazi ambayo tunafanya hususan kwenye jamii na utatazama ni nzuri zaidi kuliko urafiki. Tushirikiane, tufanye vitu ambavyo vitawapa watu hamasa na wengine waweze kusema kwamba mimi nilifanya kitu fulani kwa sababu nilimuona dada fulani kafanya hivi. Sasa ikiwa sisi tunagombana, wale wengine watafanyaje? Leo hii akigombana Shilole na Shabweti, watoto wao sidhani kama watakuwa marafiki. According to wao wenyewe kwamba walikuwa marafiki. Kwa sasa kama mlikuwa marafiki, ina maana watoto wenu pia walibond. Sasa ile unawatoaje kwenye ile kitu? Mnawapa shida watoto. Kwa hiyo nilizungumza vile kwa maana nzuri tu na sikuwa upande wote.
Yeah.
Nampenda Shilole, nampenda Shabweti na kila mmoja ana mafanikio yake. Mafanikio ya nani tunayaona zaidi? Shilole more than nani, na yeye pia ana mafanikio yake ambayo mwingine anaona ni more than Shishi. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kushirikiana kufanya vitu vizuri ili maisha yaende. Yeah.
Okay, that's great.
Lakini ndio maana nikasema kama walikuwa wanafanya kwa ajili ya kiki kupeleka biashara mbele, wamefanya vizuri kwa 700% kwa sababu watatusaidia na sisi. Of course kuna mwingine alikuwa hajui kama Isha anapika.
Yeah.
Kwa hiyo atakuwa ametusaidia.
Okay.
Lakini kama ni kweli basi sio sawa, waweze kutoa tofauti zao ili maisha mengine yaendelee.
Kama kweli ni kiki, unadhani nani imempeleka zaidi?
Kila mmoja amempeleka zaidi. Namuona Shilole anakuwa ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti.
Yeah.
Na huyu mwingine pia Esha anakuwa ambassador. Kila mmoja ana riziki yake.
Yeah.
Kila mtu na riziki yake. Huyu anaweza akawa ana riziki fupi, huyu ana riziki ndefu, lakini zote ni riziki. Mungu ndo anajua ampe jupi kwa ajili gani na ana vitu gani nyuma vinavyomtegemea. Kwa hivyo.
Okay, sawa. Swali langu la mwisho la kumalizia, tunaona wasanii wa Bongo Flava ili muziki wao waweze kusonga mbele wanafanya collaboration na wasanii wa nje, mfano South Africa, Marekani na vitu kama hivyo. Nyinyi wasanii wa taarab, kwa nini hamfanyi hizi collab, mfano labda na Bongo Flava au hata kutoka South na nini ili muziki tu?
Sasa muziki ninaofanya mimi nikafanya muziki, hebu niambie mwanamuziki gani wa nje naweza kufanya naye?
Unaposti tu vitu.
Nitaongea na Diamond anipeleke kwa Dorulo. Madhali kaweza kusema koma komo sawa baada ya koma sawa. Kwa hiyo nadhani ni kutokana na historia na nini tu kwamba wale wao wanapata nafasi nzuri kutokana na mziki wao una link na wale wa kule. Lakini mimi nikisema nikaimbe sasa sijui nitaimba na nani? Labda Miriam Makeba.
Okay.
Lakini simuoni binti ambaye anaimba mziki wa aina yangu.
Sasa tumalizie hapa, endapo tukimwona Isha na Mabango tena, endapo tukiwaona tena wewe na ex wako,
Nani? Kuniona kufanyaje?
yaani kama mambo yakirudi mnamkawa pamoja,
Nitakwambia kama wewe unitaki.
Wananchi sasa wakiwaona tena pamoja, sababu inaonekana moyo wako umekuwa mzito sana.
Binadamu mimi naweza nikacheka na mtu hata kama nina hasira naye. Yaani niko hivyo. Kwa hiyo hata unaweza ukaniona naye, lakini wewe usitegemee kwamba utaniona naye mpaka kitandani. Uzuri ni kwamba siwezi kujichukua video hadi kitandani. Lakini utaniona naye naongea nacheka, lakini langu kwenye roho. Sasa mimi sio mtu wa kuweza sio mtu wa hivyo.
Okay, sawa.
Yeah, na kama una kaka yako au babako nipe.
Ndio.